Suzi! Suzi!
Abe mama.
Hebu njoo hapa. Hii nini? Nakuuliza hii nini? Nakuuliza wewe hii nini?
Vidonge.
Vidonge vya nini? Wewe mtoto mdogo, hivi vidonge vya majira vya nini? Vidonge vya kuzuia mimba vya nini? Nieleze leo Fedhuli wewe, kumbe umejitumbukiza kwenye uchafu huu. Nani kakufundisha? Nani kakufundisha upumbavu huu? Nakuuliza wewe, nani kakufundisha upumbavu huu?
Dada.
Nani kakufundisha upumbavu huu nakuuliza?
Vipi tena jamani? Mbona mnataka kuuana hivi?
Hey bwana, heri kuulia mbali kisilani hiki. Hebu angalia uchuro huu wa mpwe wako.
Nini?
Nini? Mwanetu huyu kashakuwa sasa. Anabugia vidonge vya kuzuia mimba. Wewe unataka kuniumbua mimi wewe mweusi wewe? Eh? Haujapita muda. Sasa hivi najitapa kwa shoga yangu. Ati kuwa mwanangu mtakatifu. Kumbe mtoto bado huyu.
Haya, nenda ndani. Nenda Suzi. Lakini dada, unatafuta kesi ya bure. Jinai hiyo, gharama zake hatuzimudu. Je, tunaelekea wapi?
Potelea kwao, lakini haiwezekani. Mpaka niambie na kuchezea mchezo haramu nyoka wewe.
Lakini sasa dada, haya ndiyo yale nilikuwa nakusimulia jana juu ya marehemu Fausta ambaye hata madaktari walithibitisha kwamba alikufa kwa ukimwi. Upepo umebadilika sasa. Hawa vijana wetu wapewe elimu ya familia ikiwemo hii ya jinsia. Watoto waambie wazi juu ya mambo haya ya mapenzi na hatima yake.
Tena ishia hapo hapo kaka. Huko sindiko kunifundisha mwanangu umalaya. Umfunze mwanangu habari za ngono. Ilitoka wapi hiyo?
Si kwa maana unayofikiria.
Kumbe.
Elimu hii inalenga kwenye kuwaonyesha wenetu madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake, yaani ndoa.
Karibu jirani. Karibu sana jirani.
Salama hapa. Naambiwa huko kwenye nyumba ya jirani kuna tafulani. Haya, kulikoni?
Dada kavikuta vidonge vya majira kwenye nguo ya binti yetu Suzi.
Ai ai ai, la haula wala quwata. Weye, hiki kitoto? Hapana, siye.
Ndiye.
Kitoto hiki kimefanya nini?
Ngono zinaa.
Oi oi oi, toba. Kile si kitoto kama cha kwangu.
Sasa ndio hivyo jirani, lakini ndiyo nilikuwa nikimwasa dada kwamba kupiga sana sio ufumbuzi, maana
Kumbe afanyeje?
Heri unisaidie, maana naona mie hatuelewani. Oa elimishwe jinsia. Oa ajijue. Ajijue nini huyu? Wakati wa kujijua bado, atajijua mwenyewe bila kukalishwa kikao.
Bwana we. Nyie ndio mnaharibu watoto. Kiboko na mijeledi ndio dawa yake. Wakati wao bado. Toka lini jamii yetu ikaruhusu ukalishana kitako na vitoto ukavieleza habari za ngono?
Mie nikae hapa nafungua kinywa changu? Sasa wanangu mfanye hivi na vile, eti mimba itoke. Ha, uchulo huo.
huko siko jamani.
Haya wenzangu, purukushani za nini?
Dada kakuta vidonge vya majira kwenye nguo za Suzi. Sasa kamdunda we. Mie nikamwambia hilo silo jibu la kumuokoa mtoto. Vema basi, aelimishe madhara makubwa ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Akielimishwa kwa kina hawezi kusubutu. Sasa nimekumbana na upinzani na jirani hapa, alivyokuja ndio kabisa.
Una maana kupewa elimu ya jinsia kama inavyoshauriwa?
Asa
Hilo ndio mie nililofanikiwa. Mwenzio nimeombea maana akae na mabinti zake na mimi nikae na vijana wangu wa kiume. Tufanye kazi hiyo kwa makini sana, tuwaelimishe juu ya madhara ya tabia hiyo kwao binafsi na kwetu sote. Hatukubakiza kitu. Dunia imeharibika sasa bwana. Mzazi usipomfunza, walimwengu watamfundisha. Tena sasa si maadili bali njia potofu,
mzazi ndiye mwalimu wa kwanza.
na ndiye bora.
Watu wanasingizia mila na desturi, na wengine oh, dini zinakataza. Mbona hizo taasisi zilikuwepo miaka yote? Lakini madhara yatokanayo na zinaa ndio kwanza inaongezeka. Dini na mila zimeshindwa kumaliza tatizo hili.
Mie bwana sikubaliani nanyi. Sithubutu mie. Nimeshikisha joti Kwa ukali tu. Hawezi kuthubutu kufanya mambo hayo mpaka nitakaposema haya, endelea. Watoto shemeji, watoto si wa kujadili nao kwa lolote lile. Usembuse swala nyeti kama hili.
Basi bwana, wewe tuache hapo, usituharibie nyumba yetu.
Wewe ni unataka kuharibu. Hebu niache mimi.
Shemeji, wewe msikilize kaka yako. Asemacho ndicho hasa. Mimi mpaka nimepewa kitabu cha takwimu kinachoonyesha matatizo ya upataji mimba shuleni. Huo ni ushahidi wa wazazi wa Wizara ya Elimu na Utamaduni. Suzi,
Abe?
hebu nenda nyumbani kamwambie Ana aniletee kitabu kile cha kijani.
Haya.
Haya mambo si rahisi hivi kama tunavyotaka kuyachukulia. Haya, angalia. Mwaka 1991 watoto 38 wa darasa la tatu walipata mimba. Mwaka huo huo watoto 230 darasa la nne walipata mimba. Najua nikikutajia darasa la pili hautaamini.
Sasa hao si watoto kama Suzi na Ana tu.
Tena wengine watoto zaidi. Kwa hiyo tatizo hili nchini ni kubwa. Tusijidanganye kwamba wanetu ni wadogo sana, ambao eti tukiwafokea tu na kuwapiga watanusurika.
Hivi si nimewaambia niacheni na Suzi, hamnielewi? Suzi ni mtoto, nitamshikisha adabu. Hawezi kurudia tena.
Mimi bwana nitaendelea kusisitiza juu ya elimu hii. Watoto wajazwe elimu, waone uchafu na hatari ya kufanya haya, sio kuwatia hofu tu. Je, leo ukifa ama ukilazimika kuwa mbali nawe, si atafanya tu, maana mtia hofu hayupo. Kwa nini hili hatulielewi?
Tutaendelea kuwaelimisha wazazi umuhimu wa elimu hii.
Hatimaye wataelewa